Guys, welcome to our...
Guys, our YouTube channel.
Kwa nini unacheka?
I was so happy today because I'm going to wash my sofa set and make the house clean.
Oh yeah. So today we are washing sofa set and making the house clean.
Yes.
But Mrs. Keeper, so he'll do most of the work.
Yes, because I'm the man of the house. So today I didn't go to work. So I'm here with my family. Just, but
Yeah guys, anyways, so first tunaenda kuomba simu juu hatujaletewa.
yes. And the camera yetu bado tujajenga bado simu yetu screen.
Simu bado iko udu.
But we hope for the best. Yes. So guys, ataanza Side maenda ombe best yake, juu mimi si best yangu we. Ni best ya Side. Side maenda ombe akamnayo.
Na ni kijana ni best yangu aje.
So I do. Yeah. Best yako.
Wewe ndio unaongeanga naye sana sana.
We, ni best yako ama.
Sawa, ni best yangu. Bestie, bestie.
So guys, okay. So guys, acha Side maenda tuanze mambo.
Wewe, wewe toka hapo kwa salad.
And sorry for yesterday tukutuma kitu. Tukurecord.
We did try to record but I wasn't feeling well and he wasn't around.
Sikuwa nilikuwa job.
Napenda kusumbua mnaji. Anyway, let's start the day.
So guys, that is our chair. Mna vile ni chafu venye inakaa. So I want to do cleaning, nioshe ikae smart. So guys, wacha tuanze na mambo. So first tutairusha rusha, tutanini maji kidogo. Najua kuna wenye wanauliza itakaukaje. So guys, don't mind it. Kuna jirani yetu anasikiza ni Mkamba damu. Anapenda some Kamba songs. Ndio maana there is a background doba. So guys, juu hatuna kichele, hatuwezi ita wale watu wa kuosha, umeona? Ni sisi na kiti pekee. But nyinyi hamjui itakauka tu saa hii maji na tukalie. It's just an experience. So nitasugua na hii brush. Jiji kwanza amechafua sana juu chakula nashikana chakula, mseme mandizi, avocado nashikana nayo kiti. Ndio Jiji. Mbona unachafunga kiti? Mbona nini? Oh, Jeje, no. Ndio nataka kunisaidia but sitaki anisaidie, ndio atakuwa mgonjwa. You see guys, imeanza kuwa clean. Yes. So yote mzima hadi huku juu. Si yote mzima hadi huko nyuma, huku tu. Huku mbele tu pekee. So guys, wait, uone venye itakaa. Yes, Jeje, toka hapo Jeje, wacha kunisaidia, je kwa unisaidie. So guys, after washing, tumeosha kwanza huku chini pekee. Unaweza panguza na kitambaa. Ingiza huku ndani, tuweze uchafu huku ndani zote. Hivyo. Like that. So sasa hii tumebakisha hapa juu na ile mkono ikuwa safi kiti yetu. Hizo tu pekee na tumebakisha. So guys, mambo inaenda ikiwa poa, kiti inaenda ikikuwa safi, so that when we are going live, kiti iko clean, iko set. So guys, come with me as I finish to wash the sofa set. So guys, mnaona za kalia bado. Bakisha hapa, bado haijakausha, bado kiti haijakauka, so bado hapa guys, kiti yetu iko safi. As you can see, At least imekuwa safi. So bado saa hapa hii pande nimalize ikuwe safi. Yes, na maji imekuwa chafu, ilikuwa chafu si ati ni jua kamulu pia ilikuwa kwa room, hiyo room ilikuwa dust. There was many dust there in that room. Ni venye hatuwezi osha hadi mattress, haziwezi kauka. Hiyo labda tuite wale watu wa kukausha, wakiosha. But one day tutafanya hivyo. So guys, ndo namalizia kiti. And when I finish kiti, I wanted to continue the story. That story that we left yesterday. See, yesterday. I think 2 days ago. I wanted to continue like kidogo tu. So guys, as kuna video tulipost hiyo video, I see people commenting, most on TikTok, all the people are commenting. Watu wanasema yes, that watu wanasema ati ni hiyo story ni uongo. We have come with another lie. So guys, yes, we have come with another lie.
Kwa TikTok.
So guys, the thing I want to tell you ni mjui. Sijui kama short yangu imenini. Short yangu imeraruka. Ah, jana. So guys,
Angalia, angalia kama umeonekana.
I'll put emoji if I see. So guys, hiyo video watu walicomment sana ati oh, kama Brian amefufuka. Oh, there's another lie. So guys, there's no lying. You ndio mjui. You didn't know the truth. You didn't know. Hakuna kitu mlikuwa mnajua, you see. So I want to continue that story of Mbogi ya Choche. How we were living. We were living 5 people.
Acha pia mimi nikuje.
Not 5 people. There was 5 girls and what?
Five girls. Gaza Slim, Gaza Slim, Shifura, Mary, mimi.
3,
Five.
4.
Shaza kukuwa na participate. Oh, Joe, Joe.
4 girls. 4 girls and 7 boys. Not 7 boys, 4 boys.
Seven. Ilikuwa wewe, Odioto, Deno
Yes.
na Ufunike.
So we were.
As in, kwa wale wenye walikuwa active as Mbogi ya Choche,
Can you see the camera if it's looking me good, baby? Let me come. Yes, sionekani poa.
aonekani kichwa kikaa hivyo, niinue.
Inua. Guy, I didn't know. Sorry guys. Hapo.
Inaanguka. Ukiinua hivyo, yes.
Hapo. So guys, four boys.
So, the most people wenye walikuwa active were the four girls and the four boys. So, na saa zingine hadi Shifura hakukuanga. So, ile active kabisa tulikuwa three girls, four boys, watu wa saba.
Yes. So guys, how the story came, the story of Brayo, when Alma was giving you that story, oh Brayo, dad of Jamal,
Kwanza ungeanza na venye tulianza Mbogi ya Choche ndio sasa tufike hapo.
oh how Jamal dad died.
Ungeanza na Mbogi ya Choche ndio tufike hapo. Ndio wa understand.
Okay, can you start? Okay, start.
So guys, the reason why kwanza tulianza nini ya Chorea Chorea, it was not made for money. The content was made out of fun, but Chorea Chorea ilianza kuvutia watu. Na hadi hiyo siku tukiingia live, we did not ingia for money.
Yes.
But siku ya kwanza vile tuliingia live, tulianza kusema watu watubuy ring light ni nini, ndio tukaona tu pesa imeanza kuingia. Chorea Chorea was just a fun thing to do after kila mtu ametoka mboka, tunakutana saa 10 5. Hata hiyo saa 10 ikukuwa saa ya kupost, si ndio? Ni juu tu hiyo ndio saa yenye watu walikuwa wanatoka mboka, wakuje tufanye nini? To shoot content. So the moment that tulikuwa tumeona that mtu akiingia live ana target ule, kona mwanamke ataingia live aseme, he, mi nataka kuwekea mnati nini za chipo, unaona?
Yes, so I'm single. I can't say I have a girl.
Na mimi siwezi sema ati asiekewe na yeye ya chipo itakuja bado itusaidie. At that time I was pregnant na tulikuwa tuna focus na the main goal, chapa.
Yes. If it is Odioto and she have a girlfriend, okay? So even when a mama's come say I want to buy Odioto some look.
But at the top kukuwa na mtu at that time. I want to buy the luku.
So Odioto He can't say that he have a girlfriend.
Hata anatokea anasema mi hata mi bedhio mi sinanga mtu.
I'm single.
So most of the people who were targeted were the girls, because the girls ndo walikuwa nakaa front row. Mostly tulikuwa tunakaa mimi na Slim, Shifura, ama mi nikitoka because I was pregnant na Slim was also pregnant but not that heavily pregnant, you know? So Slim alikuwa anakaa hapo mbele na Shifura, but mostly ilikuwa mimi, Slim na Shifura, ama mimi na Slim mostly. So the first times tukaona hadi watu walikuwa wanatokea kwa nini, kwa WhatsApp, mi nataka kusupport Alma, mi nataka Alma. So most of the people walikuwa wa majuu, unaona tuna attract hadi watu wa abroad.
Yes.
So ikabidi niseme niko single. That's where the lie started.
Yes,
Hapo ndo sasa kauongo ilijijenga.
and boys, sometimes on WhatsApp, our mamas can call out and say, I want to talk with Ofweneke.
Video call. Nataka
So Ofweneke will pick the phone and go peke yake.
na si ati hawakuwa na mtu, walikuwa na watu
He'll go peke yake mahali ajifiche. He'll talk with that mama. So ako single. But when that mama sends money, we'll share all of us equally.
equally
So that's why we were saying we were single because of money.
single. Na si ati hawakuwa na watu, na si ati I was the only person who lied.
No.
Unajua mu wana ni kama people from TikTok love putting me, sijui ni kunichukia mnanichukianga ama I don't know.
And
Na sio mi peke yangu nilidanganyanga, a lot of people lied.
that's why. So when Boge, yeah, that's why Brayo came, and I think I could niseme I'm the dad of Jamal, and there was money coming.
Hapo ndo Brayo alitokea. Ingeharibu a lot of sponsors.
Yes, see.
A lot of sponsors wangetoka kwa DM zetu.
Yes.
Mind you, sisi tulikuwa watu wa ghetto. Hatukuwa, unaona sasa hivi venye tuko, hatukuwa na hiyo akili ati oh, ati sijui nani atasema nini, bombo clat. Tulikuwa tunajiekelea, si aseme kenye atasema, kwani nini? Kama yeye hataki kusupport akayuko ajivinye, kitu kama hiyo. Kitu kama hiyo. So tuko tunajali kenye mtu mwingine atasema, as long as the story imeshika mtu na as long as tumepata nini, chapa. So the main goal was kupata more money. Mostly me na Mnati were thinking about Jamal was coming into this world. So the main goal was kupata more money to raise our child and more money to make the content and the group grow.
Yes, and the things we are living like that. We are told telling people that we have two houses, boys and girls.
Which was true.
But
Which was true. We had two houses, but haikukuwa ya boys na girls.
like, okay, see, like Ofweneke. Ofweneke was living with his wife. Yeye alikuwa na doli, alikuwa na nyumba ya mawe, but he was living with her wife in that house.
His wife.
But Odioto didn't have house, so he was living with Jackie and guys, kiti ndio hiyo.
Na
Nishamaliza. Sasa iko safi. So kazi imebakisha ni ya kuikausha, ikauke kaukao. So guys, come with me as I kausha the chair, ikauke kaukao. Lazima ikae safi. Pia nyinyi mtajionea. Ah, jeje kumbe sauti iko juu. So guys, nishamaliza na kiti. Kiti iko smart, iko safi. Sasa bado sana ikaushe. So guys, come with me nikikausha ikae fine. Ikae mpya, brand new chair. So guys, mwenye simu amechukua. So imebidi sasa turudi kwa simu ya Sidem juu siku imefika. So guys, kiti imesha nini, iko sawa, iko fine, ndio tushakalia, but haijakauka kabisa, but itakauka.
Achoo!
We are so hungry. So jana jana mboka na leo pia sijaenda mboka, pia juzi sijaenda mboka. Juu mambo, kuna mambo imetokea, so but mambo itakuwa poa. So sasa hivi Sidem anaendea some sukuma, si ndio?
Mm.
Pia unga, oh, thank God tuko na unga ugali. Na thank God tuko na salad, si ndio babe?
Mm.
Na thank God gas imejaa. So Sidem anaenda sasa kukatisha mboga, akam apike ugali at least tukule juu tuko hungry sana. At least tusikie poa. So guys, hope mmeenjoy vlog. Hope it was nice to you. All you can say is bye.
Bye.